Wachokonozi.
Kuhusu swala zima la Sean P Diddy.
Sean Combs.
Sio namuita nani?
Sean Combs.
Sean Combs. Naam. Kwa mtazamo huo, kwa sababu swala hili limeenea sana throughout the world, dunia nzima wanamzungumzia P Diddy kwa skendo yake ambayo inaendelea. Kwa athari ikoje kwa nchi zetu za Kiafrika?
Athari ni kubwa kwa sababu unawafanya vijana wengi wanafuatilia mambo yasiyo na maana, kwa sababu hiyo issue ina maana gani kwetu?
Yaani inawaingizia nini vijana wa Kiafrika?
Haina maana yoyote kwetu. Ile imelenga tu kitaalamu tunaita ile ni psychological sparring au political sparring, kwamba P Diddy anakuwa kama anafanya sparring ili onesho fulani iliandaliwa, watu wengine waje wacheze onesho lao. Kwa hiyo kwetu ile ina athari, maana unafanya vijana wanajiingiza kwenye hayo mambo
Ya ushoga na vitu vingine.
ya vitu kama hivyo ambavyo havina ushahidi wa muhusika mwenyewe anayeshutumiwa.
Muhusika, of course. Na hata hivyo kesi
Na that's why mimi na hate mahakama.
pengine labda haijafika mahakamani.
Mimi na hate mahakama kwa sababu kama issue ni personal unaitangaza ya nini? Kwa sababu ina athari kwa watu wengine pia. Yule jamaa ana watoto wadogo.
Lakini yule jamaa ni popular, lakini ni public figure.
Sawa, ni popular. Mahakama kuna vitu nadhani haitakiwi kuweka in public, unaweka kwa sababu gani? Mtu ushamhukumu huko, unatangaza ya nini? Nadhani mifumo ya mahakama inatakiwa kujiangalia upya. Kwa sababu yule mtu ana watoto, ni baba, ana watoto.
Of course. Na wajukuu pengine.
Kwa hata kama amefanya kitu lazima vitu viwe private, kwa sababu hivyo vitu kama amefanya kweli amefanya private. Una vipublicize vya nini?
Of course.
Maana unavyo publicize matukio ya uhalifu, unawafanya na wengine waige wawe wahalifu.
Kwa P Diddy yale matukio hajayaonyesha kwenye movie wala kwenye video clip.
Kama wanasema kama yapo, yeye mwenyewe hajayaonesha, hajayaweka wazi. Alafu Marekani ni wahuni nakwambia. Marekani mbona wana site nyingi zinaonesha mi video za ngono?
Mbona yeye hatujaona?
Mbona kuna wasanii wa ngono? Mbona hawasemwi? Mbona wasanii wapo? Mbona filamu zao watu wanafanya ngono live? Mbona hawasemi kwamba ni kinyume na maadili? Mbona hawasemi wananyanyaswa? Mbona hawasemi ile ni trafficking? Ni propaganda tu kwa sababu ni nchi ya wahuni.
Kwa ni propaganda.
Kwa hiyo ina athari huku kwetu kwa sababu watu wengi watajiingiza, na mimi nasikitika kwamba inakuwaje sekta zetu wanaita za habari, sijui mamlaka ya mawasiliano na habari inaruhusu vyombo vyetu vya habari vinatangaza upumbavu kama ule.
TCRA.
Mbona wao waandishi wa habari wa hapa kwetu hawaendi huko Nyamongo, Nyasurura, Bisumwa, hawaendi huko Chunya? Mbona hawaendi huko kutafuta habari za madini watangaze? Lakini wakisikia kitu ambacho kina trend story wanakipublicize, wanazungumzia. Waandishi wa habari wa nchi nao ni wapumbavu tu.
Wanapenda umbea.
Wanapenda vitu vya kijinga kwa sababu nadhani waandishi wengi, kwa sababu wengi they are not intellectuals.
The average people.
Ni average people, hawana mind kubwa. Wangekuwa na mind kubwa, wangekuwa wanafuata stories za msingi. Wafate madini, waambie vijana jamani kuna madini huku njoeni mchimbe. Lakini wakishikilia habari P Diddy, sijui alikuwa na Diamond, sijui na nini, wanaona ni kitu cha kuzungumza, yani ni story ya kuandika. Waandishi wa habari ni very stupid nchi hii. Nadhani ni career ambao wanaenda watu wajinga sana. Sekta ya habari.
Yaani watu wa ziada.
Watu wa ziada ambao hawana kitu cha kufanya. Kwa sababu kwani uandishi wa habari kuna nini? Kushika mic tu hivi na kuongea, kuwasha kamera.
Kwa nini watu ambao hawana content?
Sio content, watu ambao hawana ability kubwa. Yes.
Okay.
Na hisi waandishi wa habari waliisha zama za kina mzee Jenerali Ulimwengu.
Yule ndio mwandishi wa habari angalau.
Mimi ukiniambia waandishi wa habari yule nadhani nikasema yule ndio mwandishi wa habari. Kwa hiyo nadhani generation yake ndio iliisha na waandishi wa habari. Hao wengine wote hawa ni wambea tu.
Watu entertainment.
Maana wangekuwa waandishi wa habari kweli wangefuata habari za madini, habari za ardhi, uwekezaji wa nchi yetu, ukuaji wa nchi yetu, tungefocus na mambo yetu. Mambo ya P Diddy si yanatusaidia nini?
Nothing.
Upumbavu tu. Kwa hiyo nadhani ni sekta ambayo inatakiwa kuangaliwa kwa jicho lingine.
Yeah, naam.
Japo sijui kama inawezekana, maana siku hizi kila anayefungua mdomo anaweza kuwa mwandishi wa habari.
Naam.
Yeah. Kwa hiyo ni challenge.
Naam.
Yeah.
Bwana, shukran sana. Hii ilikuwa ni Wachokonozi.
Wachokonozi.